Nashuku kama ni chanjo itatusaidia. Sisi wakulima wa maziwa tunategemea hiyo gas inaitwa methane kutengeneza miradi ya biogas ili tupunguze gharama ya stima. Ukweli sio ukweli? Kwetu Githunguri wamesema hawataki hiyo chanjo. Hapa Karau mumesemaje? Tabia ya kushika mtu kama huyu Mwangi wa Gichuki, alafu akifika kwa DCI wanamwambia rudi nyumbani, hatuna kesi. Wanaacha kama failo imefunguliwa. Ndio kila wakati wakitaka kumtisha wanamtumia message usiku saa 10. Hivyo ndivyo wanafanya na Karungo wa Thang'wa, hivyo ndivyo wanafanya na MP wa kule Kajiado South, no.
Mambo inasumbua Wakenya ni kukosa pesa. Ile mambo inasumbua Wakenya ni education, university, watoto wetu hawasomi. Ile mambo inasumbua Wakenya ni mambo ya SHA na SHIF.
Barabara yetu ya kutoka Ndunyu Njeru kwenda mpaka pale Gita, kwenda mpaka pale Kapteni ilikuwa imekwama, tumeikwamua pale kwa ministry. Amejenga hajajenga? Ni muongo si muongo? Hii mpango yetu tumesema kuanzia mwaka ujao, hawa mahasla hawa na mama mboga tutatengeneza nao serikali. Ametengeneza na mama mboga serikali? Ametengeneza na mama mboga serikali? Oea.
Ametuzoea Zakayo, ametuzoea Zakayo.
Tutamfukuza,
Tutamfukuza,
tutamfukuza.
Nataka kusikiza speech yako. Mimi nimekuja Nyandarua, niko na hiyo speech yako, nataka kusomea watu wa Nyandarua. Nisome nisisome? Andũ a Nyandarua.